Hizi ni old school mode kwenye flow za kisasa, na hii ni chini ya usimamizi wa Blue Inc kwa kushirikiana na Digital Music Group. Anaitwa Khaligraph Jones, yuko na Bridget Blue. Ini The Mark is Back freestyle umesikiliza hapo kama track ya mwisho kupitia music phase ya kwanza ndani ya Half Stage. And this goes out kwa wale wote ambao ni millennial, watu ambao walikuwa wanafaidi sana mziki mzuri, ile combination ya R&B pamoja na rap, yani ni rhythm and blues, lakini rhythm and poetry. Hiyo combination ilikuwa ni noma sana. Unapata verse ya rap and then kwenye hook na chorus unakutana na ile pure R&B ya kitambo kabisa. Achana na hii ambayo wanafanya kina Tyler. Original version ya hii ngoma bana ni ya kwake Mark Morrison ambaye ni Mjerumani lakini ni mzaliwa wa Uingereza pale. Ngoma yake inafahamika kama The Return of Mark na ilitoka ilikuwa ni mwaka 1996 na kufanikiwa kuwa global hit ikitop up kwenye chati mbalimbali za muziki na chati kubwa za muziki duniani, niseme hivyo kwa ufupi tu. So debut studio album ya kwake iliweza kufahamika kwa jina hilo hilo pia, The Return of Mark, na ni album ambayo ilitoa hits nyingi kama Crazy pamoja na Tripping. Kwa makini kidogo usije ukachanganya vitu cause ile The Return of Mark ipo pia ni album ya pili ya kwake Prodigy ambayo yenyewe inafahamika kama Return of the Mack. Hii ni album ya pili ya kwake Prodigy na ilitoka mwaka 2007 baada ya kuwa ameacha kufanya kazi na G Unit kwa pamoja wakiwa kama Mobb Deep, na kama utakumbuka ni kipindi kwa Mobb Deep alikuwa ametoka kuachia album yao inafahamika kama Blood Money. So soon baada ya kuwa Prodigy ametoka na alianza kufanya kazi ama alianza kutayarisha project zake kwenye ile series ya HNIC. So back to the point kuhusiana na Mark, bana, licha ya kuwa aliweza kupata mafanikio makubwa kwenye career yake, jamaa misala ya polisi ilikuwa ni kama inamwandama sana cause mwaka 97 alikamatwa na kufungwa jela. Mwaka 1999 akatangaza kurejea kwenye muziki akiwa jukwani kwenye tuzo za British Awards ambapo alikuwa akimkabidhi tuzo sambamba na kumtambulisha Whitney Houston, na mwaka huo huo aliachia single ambayo inafahamika kama Best Friend, ngoma ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa kiasi cha kumpatia deal kwa maana ya recording deal, na mwaka 2000 akasign na Def Jam Recording Label chini ya Suge Knight. Utafahamu kipindi hiyo ilikuwa inafanya vizuri sana. So kitendo cha yeye kuweza kusign deal na Jam, aliweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza na wa mwisho kutokea pale Uingereza kufanya kazi na Suge Knight kupitia Death Row as a recording label. So Khaligraph Jones amechukua huo mdundo na kutengeneza hii ngoma ambayo unaisikiliza hapo kwenye background as a freestyle. Shout out to Bridget Blue, kitu ambacho amekifanya huko ndani kwenye hiyo hook and chorus, it really sound kama 90s kabisa, hizo vibes ambazo zinasikika huko ndani. Kazi ambayo yuko nayo ni Kita Kering kutokea pale Kenya. Hopefully atakuwa anajipanga sana kutokana na kitu ambacho Bridget ameweza kukifanya kupitia hii hapa ngoma. So S slash show kwake ni Khaligraph Jones, Papa Jones kutokea pale Kenya, bonge moja la dude ambalo linakumbusha watu all days, siku fulani hivi za kitambo ambazo zimepita. Lakini pia big time kwao ni Jembe DJs wameweza kuikamilisha ni music phase ya kwanza na hii hapa.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.